Takribani watu bilioni 2.2 duniani kote wana uoni hafifu au upofu kutokana na ukosefu wa huduma bora za afya. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ya WHO kuhusu hali ya uoni duniani, ambayo ilieleza idadi kubwa zaidi ipo vijijini ambako magonjwa ya macho hayatibiwi ipasavyo. Kwa mujibu wa World Economic Forum article ya mwaka 2022 ilibainisha Nigeria na India zinahitaji wataalamu milioni 2.9 huku milioni 14 ni idadi ya optometria wanaohitajika duniani. Sasa kwa Tanzania hali ipoje? Huyu hapa mtaalamu wa macho kutoka hospitali ya Bugando anaeleza.
Tunapozungumzia idadi ya madaktari au idadi ya watoa huduma wa afya ya macho Tanzania nzima, nikiwa namaanisha madaktari, optometria, nurses ambao wamejikita kwenye kutoa huduma za macho, bado uhaba ni mkubwa sana. Kwa sisi ambao Tanzania sasa hivi tuna population ya Watanzania milioni 63, tuna takriban madaktari 120, 100 mpaka 120 madaktari bingwa wa macho. Na kuna mikoa mpaka sasa ambayo haina daktari bingwa wa macho kabisa kutoa huduma hizi, mikoa kama ya Tabora, mkoa kama wa Katavi. Hii ni mikoa ambayo haina madaktari bingwa wa macho. Mkoa kama wa Mara ndio umepata daktari bingwa hivi karibuni, mkoa wa Geita na wenyewe umepata. Kwa hiyo kitendo hicho cha kutokuwa na madaktari bingwa bobezi kwenye maeneo husika, unaweza ukatambua tuna wagonjwa wengi ambao wana shida za macho lakini bado hawajagundulika, au kuna wagonjwa ambao tayari wameshagundulika lakini hawajapata huduma stahiki ya kuweza kuwasaidia.
Mwongozo wa WHO unaeleza kuwa mtaalamu mmoja wa macho anapaswa kuhudumia wagonjwa 50,000 kwa mwaka, idadi ambayo ni sawa na watu takriban 130 kwa siku, sawa na uhitaji. Hapa Bugando Hospitali, mtaalamu anatupa takwimu chache zinazoonyesha uwiano baina ya mtaalamu wa tiba ya macho na idadi ya wagonjwa wanaofika kupata matibabu.
Kliniki ina uwezo wa kuhudumia wagonjwa takriban 100 mpaka 120 kwa siku, lakini tumekuwa na uwezo wa kuhudumia takriban wagonjwa 7,200 mpaka 7,500 kwa kota moja, nikiwa namaanisha kwa miezi mitatu. Lakini pia tuna uwezo wa kuona kwa ujumla wagonjwa 28,000 kwa mwaka. Kliniki ya macho hii imekuwa ikiona wagonjwa 28,000 kwa mwaka, na hawa ni wagonjwa ambao tunawaona hapa kwenye kituo chetu cha macho hapa Bugando peke yake. Lakini pia tunafanya outreach mbalimbali kwenda kufikia watu mbalimbali ambao hawana uwezo wa kufika Bugando. Kwa hiyo tunafanya outreach mikoa ya Mara, mikoa ya Geita, Shinyanga. Takwimu zake sinazo hapa, lakini walau kwa mwaka mzima tunajikuta pia tunaona watu wasiopungua 2,000.
Huenda uelewa ukawa bado mdogo, lakini katika kuhakikisha wataalamu wanapatikana kwa wingi, Mwanza City College ni chuo cha elimu chenye kada hii ya optometria, huku lengo likiwa ni kukabiliana na uhaba wa wataalamu na changamoto nyinginezo katika tiba ya macho.
Optometria ni kada inayohusisha utoaji wa huduma ya msingi ya macho katika jamii zetu. Katika chuo chetu, hii kada ya optometria ina wakufunzi walio na ushindani mzuri, pia ina vifaa vilivyo bora na vya kutosha ambavyo vitamsaidia mwanafunzi wetu ambaye amekuja kujifunza hii kada ya optometria hapa chuoni aondoke akiwa na ushindani wa kila sehemu atakapoweza kwenda. Pia jamii yetu itafaidika na utoaji wa huduma, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna changamoto ya utoaji wa huduma ya msingi ya macho katika level ya vijiji, kata, mpaka baadhi ya wilaya, mpaka wapate hii huduma katika hospitali za rufaa za mkoa au za taifa.
Nilichagua kusomea optometry katika hichi chuo kwa sababu kuna walimu bora, mazingira rafiki kwa mwanafunzi kusoma, pia kuna vifaa vingi ambavyo tunaweza kusomea. Fursa zipo, fursa hizi ni kujiajiri pia kuajiriwa. Pia katika hii kozi ya optometry ni kwamba hata kama napoendelea kusoma naweza kuisaidia jamii kulingana na elimu niliyopata mpaka sasa.
Kila ikifika Disemba 10 duniani huadhimishwa siku ya uoni duniani kwa lengo la kunyanyua uelewa juu ya changamoto nyingi za macho zinazoikabili jamii kama ilivyoelezwa na mtaalamu. Kama serikali inaweka jitihada za kuhakikisha wataalamu wa macho wanapatikana wa kutosha kiasi cha kutoa mpaka mikopo kwa ngazi ya diploma, iweje wewe ushindwe kutumia fursa iliyo wazi ya kuhudumia jamii katika namna iliyo bora? Karibu City College Mwanza Campus for Education, Excellence and Employment.